Praise God. Let us stand. We give God thanks kwa ametuwezesha kuwa uhai siku ya leo. Ni wengi waliotamani kuwa hapa siku ya leo, lakini hakuna kitu umempea Mungu. Ni kwa huruma zake amekuwezesha kuona siku ya leo. Amen. Tupige makofi. All the other gods, they are the works of men, but you are the most high God. There is none like all the other gods. They are the works of men, but you are the most high God. There is none like you, Jehovah. You are the most high God, Jehovah. You are the most high God, Jehovah. You are the most high God. There is none like all the other gods. They are the works of men, but you are the most high God. There is none like you, Jehovah. You are the most high God, Jehovah. You are the most high God, Jehovah. You are the most high God. There is none like you. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, ya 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 ya. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, ya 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 ya. Imba ya, ya, imba ya, imba ya, ya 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 ya. Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Kama siyo wewe, nimwabudu nani mimi? Kama siyo wewe, hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova.
Our today's reading comes from the Second Chronicles, chapter 20, verse 1 to 10. Second Chronicles, chapter 20, verse 1 to 10. And we read together. After this, the Moabites and Ammonites with some of the Meunites came to make war on Jehoshaphat. Some men came and told Jehoshaphat, "A vast army is coming against you from Edom, from the other side of the sea. It is already in Hazazon Tamar, that is, En Gedi." Alarmed, Jehoshaphat resolved to inquire to the Lord, and he proclaimed a fast for all Judah. Verse 4, the people of Judah came together to seek help from the Lord indeed.
They came from every town in Judah to seek him. Verse 5, the Jehoshaphat stood up in the assembly of Judah and Jerusalem at the temple of the Lord in the front of the new country yard and said, O Lord, God of our fathers, are you not the God who is in heaven? You rule over all the kingdoms of the nations. Power and might are in your hand, and no one can withstand you. O our God, did you not drive out the inhabitants of this land before your people Israel and give it forever to the descendants of Abraham, your friend? Verse 8, they have lived in it and have built in it a sanctuary for your name, saying, if calamity comes upon us, whether the sword of judgment or plague or famine, we will stand in your presence before this temple that bears your name, and will cry out to you in our distress, and you will hear us and save us. Verse 10, but now here are men from Ammon, Moab, and Mount Seir, whose territory you would not allow Israel to invade when they came from Egypt. So they turned away from them and not destroy them. Thank you.
Happy Father's Day. Geukie mwenzako hata ingawa hutamsalimia na mkono, utabasamu mwambie Happy Father's Day. Unajua mara nyingi wa baba hawakumbukwi, lakini siku ya leo tumekumbukwa ya kwamba tuko na siku ya kusherehekea ushindi wa Bwana. Niseme nimeokoka. Kristo amekuwa kimbilio na tegemeo la maisha yangu. Nimemuona akiwa upande wangu na akiwa msaada. Karibuni sana wapendwa, tunampenda katika jina la Yesu Kristo. Tumekuwa tukiita watu kadha wa kadha wachache. Sasa nyinyi mmeangukia Sunday hii. Kwa hivyo siambie wale wengine walikuwa kanisani. Hii ni advantage tunataka kwa online, tukonea tuite nyinyi mkuje. Si mmefurahia? Kama vile Humphrey amesema, hata mimi nimefurahia kumuona, nimemumisi sana sana. Wengine tumeongea nao lakini wachache hatujaongea na wao. Bwana Yesu apewe sifa. Karibuni sana. Siku ya leo nataka tuangalie katika kitabu ya Mambo ya Nyakati mlango wa pili, kama vile tumesomewa na naye. Asante naye. Na kichwa ya mahubiri ni usiogope kwa sababu vita si yako, ni ya Mungu. Usiogope kwa sababu vita si yako, ni ya Mungu. Kama vile tumesomewa ya kwamba, tumeona ya kwamba Jehoshaphat alikuwa mfalme katika nchi ya Yuda, na katika ufalme wake nchi tatu ama falme tatu zikaungana ili zipate kuja kumpiga ama kupigana na yeye. Na yeye mwenyewe alipojiangalia alijiona hana nguvu. Na alipoona hana nguvu akapatwa na hofu, atafanyaje? Lakini ile inanifurahisha ni kwamba hiyo hofu haikumbeba ama haikumfanya apate kukosa kufikiria. Kwa sababu wakati mwingine tunapopatwa na mambo magumu tunaonekana ni kama tumefika mwisho ya maisha. Lakini Jehoshaphat hakufika mwisho ya kufikiria, hakubebwa na hofu, lakini alipata kusimama imara na akajua ni wapi atakapopeleka shida zake. Na hii ni kawaida kwa mwanadamu ya kwamba shida zinakuja. Na hata tunapokumbuka, tunakumbuka wanafunzi wa Yesu Kristo. Kuna wakati walikabiliwa na mafubi wa ziwani wakivuka, na wao walijua pahali watapeleka shida zao, wakaita Mungu, naye Mungu akawasikia. Nasi kama binadamu wakati mwingine tunakabiliwa na mambo magumu sana. Kama wakati huu tumekabiliwa na COVID-19, coronavirus, ambayo imeweza dunia yote, ambayo imeweza ufalme wote, hata watu wanashindwa wataanzia wapi. Wale tulikuwa tukiona wenye nguvu, wenye uwezo wamefika mwisho. Na sasa kama vile Jehoshaphat alifika mwisho, alikimbilia Mungu. Nami nataka kusema kwamba wakati umekabiliwa na mambo magumu ya kimaisha, yafaa ujue utakimbilia nani, utaenda wapi, kwa sababu hii mambo ni lazima ikuje. Si mimi nitasema ni lazima ikuje. Utajiona ukiwa katikati ya hiyo mambo. Unaweza jiona katika divorce. Uone ukiwa katika divorce unashindwa utaanzia wapi.
Ugonjwa unaweza ingia katika familia, kifo inaweza ingia katika familia, watoto wanaweza kuwa kaidi, familia inaweza kuwa na shida ya kifedha ama yale mengine. Unakimbilia wapi? Josephat alikuwa akijua pahali pa kukimbilia, na ndiposa ukiangalia katika mstari wa 6, nitasoma kwa Biblia ya Kiswahili, utaona pahali yeye mwenyewe alikimbilia wakati alipatwa na hiyo shida. Mstari wa 6 ama nianzie mstari wa 5, nasema hivi: Josephat akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu, nyumba ya Bwana, mbele ya ua mpya, akasema, Ee Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote na mataifa? Na mkononi mwako muna uwezo na nguvu, usiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Yeye alipopatwa na hiyo shida alitambua nguvu za Mungu na akasema, ni wewe tu Mungu uwezaye, hakuna mwingine. Na hivyo ndivyo ningetaka nasi wakati tunakabiliwa na shida tupate kutambua hakuna mwingine awezaye ila tu Mwenyezi Mungu. Kama pahali tumefika, hakuna awezaye kushinda hii corona. Hii virus ni kitu kidogo, hata huwezi ona na macho, lakini imeweza dunia yote, lakini haijaweza Mungu wetu. Ni sisi bado hatujaitana kuitana kabisa, ili Mungu apate kubuka katika hali hiyo. Na kwa hivyo katika hii mstari wa 6 utaona katika hiyo ombi la Jehoshaphat alikuwa na mambo matano alipokuwa akiomba. Jambo la kwanza, alitambua ya kwamba hakuna mwingine awezaye ila Mungu. He committed the situation to God, acknowledging that only God could save the nation. Alitambua ama alitambua ya kwamba hakuna mwingine awezaye, na akajua hii shida yangu ni kwa sababu na mataifa tatu zinanijia zinipige, nitaenda kwa Mwenyezi Mungu. Ni Mungu pekee anaweza, na Mungu ndiye anaweza wakati uko na shida, shida ile kubwa, hakuna mwingine. Wakati mwingine daktari anaweza shindwa, lakini Mungu wetu hatashindwa na hawezi shindwa. Kwa hivyo nataka kusema kwamba ni vizuri kutambua uwepo wa Mungu katika hali zote. Katika wakati umeishiwa na nguvu, wakati umeona kama umefika mwisho, ujue hii situation yule anaweza nitoa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Jambo la pili, katika hiyo ombi alisema he sought God's favor because his people were God's people. Alitambua hata ingawa mimi ni mfalme, hawa watu si wangu, ni wa Mungu. Na kwa hivyo akaenda mbele za Mwenyezi Mungu akapata kuomba kibali. Aliomba kibali kwa Mwenyezi Mungu ili Mungu apate kuwaokoa. Alipata kuomba kibali. Na hivyo ndivyo ningetaka kusema ni vizuri mara kwa mara unaomba kibali kwa Mwenyezi Mungu. Unaambia Mungu, nipatie kibali pahali popote nikienda niwe kuwe wa kukubalika. Unapoenda interview uwe kuwa kukubalika. Unapofanya biashara uwe wa kukubalika. Kwa hiyo ni vizuri kuomba kibali asubuhi unapoamka, naambia Mungu nipatie kibali, hebu your favor ipate kuwa juu yangu, ili pahali popote nikienda nipate kukubalika, ili kile kitu nauza ama yale nitakayosema ipate kukubalika mbele zako. Katika hiyo ombi alisema, he acknowledged God's sovereignty over the current situation. Alitambua ukubwa wa Mungu katika hiyo hali walivyokuwa. Alitambua ukubwa wa Mungu katika hiyo hali. Na hivyo ndivyo ningetaka kusema ni vizuri kutambua uwepo ama nguvu za Mungu katika ile hali ama situation uko nayo. Jambo lingine aliomba katika hiyo mstari wa 6, he praised God's glory and took comfort in his promises. Alipata kusifu Mungu na kuingia katika utulivu wa Mungu ama hali ya kungojea Mungu katika hiyo hali. Na hivyo ndivyo ningetaka kusema ya kwamba tuwe tukigojea Mungu katika hali zote. Katika hali zote unasifu Mungu. Kuwe ni ugonjwa usifu Mungu. Kwa sababu hata ingawa Jehoshaphat walikuwa na mambo makubwa mazito, walisifu Mungu na wakapata kufaulu. Kwa hivyo nataka kusema kuna nguvu wakati unasifu Mungu. Badala ya kuteta, badala ya kulalamika, wakati umepatwa na shida, moyo wako usiingie katika hali ya shida yote, lakini uwe na nafasi ya kusifu Mungu, ya kwamba ninapumua, ya kwamba niko hai, ya kwamba naona na macho yangu, ya kwamba niko na hata kama umesukumwa na maisha, kuna jambo ya kusifu Mungu, ya kuambia Mungu niko na hii. Na kwa sababu Mungu anafurahia sana sifa, atakuja kwako. Wakati Mungu amesifiwa, Analeta baraka zake inapata kufikia watu wake. He prophesied complete independence on God, not himself for deliverance. Alitapata kutoa ushuhuda ya kwamba I can only depend on God. I can only depend on God. Wakati umefika mwisho, just depend on God. Usidepend na mtu mwingine, usifikirie kwenda kwa waganga, usifikirie kwenda kutafuta msaada pahali pengine, but just depend on God for his deliverance. Ya kwamba ukombozi wake atakuja na kutoe. Na kwa hivyo nataka kusema ya kwamba katika hii maisha tutapatana na mambo magumu, lakini ujiulize utakimbilia wapi? Utakimbilia watu wenu ama utaenda mbele za Mwenyezi Mungu? Kama vile Josephat alipoenda alitambua kwamba Mungu ndiye anaweza yale mwanadamu hawezi. Hii COVID-19 Mungu ndiye anaweza. Madaktari wameshindwa, lakini Mungu wetu hajashindwa. Na kwa hivyo nataka kusema ya kwamba Mungu ako pamoja nasi na atatusaidia. How do we let God fight for us? Ni nini ama ni njia gani tunayofanya Mungu apate kuwa wa kutupigania? Realize that the battle is not ours but God's. Ujue utambue kwamba vita si yangu, vita iko na mwenyewe. Wakati mambo imekuja mazito, ujue ya kwamba vita si yangu, iko na mwenyewe. Mimi ni kupita, inapita tu, haitanibeba, iko na mwenyewe. Na ukitambua ya kwamba vita si yako, ni ya Mungu, Mungu naye atakuwezesha kufaulu. Recognize human limitation and allow God's strength to work through our fears and weakness. Utambue ya kwamba upungufu wa mwanadamu, ya kwamba sisi tuko na upungufu, na katika kutambua uko na upungufu, jiachilie Mungu apate kuingia katika hofu zako, apate kuingia ili apate kutoa hofu zako na apate kupeleka hatua hiyo ingine katika unyonge wako, kwa sababu sisi ni wanyonge mwanadamu. Wanadamu ni wanyonge, lakini Mungu wetu si mnyonge. Yeye ni mwenye nguvu na mwenye uwezo mwingi sana. Make sure we pursue God's interest and not just our own selfish interest. Ya kwamba utambue ya kwamba hii ninayofanya sifanyi ili nipate kutukuzwa, lakini nafanya hii matakwa ya Mungu ipate kuinuliwa, ama mambo ya Mungu ipate kuinuliwa. Si yangu, si mimi nijisaidie, lakini Mungu apate kuonekana. Ukifanya jambo lolote ili Mungu apate kuonekana, hakika Mungu atakubariki. Lakini ukifanya mambo ili upate kuonekana ni mimi, hautaenda mbele. Nguvu za Mungu hazitaonekana. Na Mungu anapendaga nguvu zake zionekane katika hali zote na utabarikiwa. Jambo la nne, ask God for help in our daily battles. Uombe Mungu akusaidie katika vita za kila siku, kwa sababu kila siku kuna vita yake. Hakuna wakati utafika ukose vita. Vita ziko nasi, lakini vizuri kuomba Mungu anisaidie, akusaidie ufaulu katika vita ya kila siku, kwa sababu tunapitia vita nyingi sana. Vita inaweza kuwa kwa nyumba yako, vita inaweza kuwa pahali unafanya kazi, vita inaweza kuwa kwa wale mnaokaa karibu na wao, na ile itakusaidia ni Mungu akupatie nguvu ya kufaulu ama kushinda katika hiyo hali ya vita. Na kwa hivyo unapoangalia katika mstari wa 21, Josephat alipotafuta usaidizi wa Mungu, baada ya kuambiwa aende achukue chariot ama gari za vita, aliambiwa atengeneze kwaya ili aende ibie Mungu ama itukuze Mungu na Mungu ataonekana. You can imagine, inaweza kuonekana kama ujinga wakati unasikia mataifa matatu inakujia kukupigana na wewe, lakini mwingine akwambie badala ya kutafuta watu wa kupigana, enda utafute kwaya, enda utafute praise team ili wapate kuongoza katika hii. Na katika hali hiyo alipotii neno la Mwenyezi Mungu, ujumbe ule aliletewa, aliweza kutengeneza kwaya. Na alipoenda kwaya pale kutengeneza kwaya, na kwaya ikaanza kuimba nyimbo, wale watu walikuwa wanamjia kupigana na yeye, badala ya kwenda kupigana na Yuda, walianza kupigana na watu wenye huo mlima unaitwa Sayo. Baadaye walipomaliza huo watu wa mlima huo, walianza kupigana wao wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe wakapigana na wakauana wote. Baadaye watu wana wa Yuda walikuja kuchukua vitu zile walikuwa nazo za vita na mambo mengine. Nataka kusema siku ya leo ya kwamba unapojiachilia kwa Mungu, Mungu atakupigania vita yote. Haijalishi ni wangapi watakuja, watakuwa na kinyume yako. Haijalishi ni wangapi watakuja wakitaka kupigana na wewe, lakini unapojiachilia kwa Mungu utapata kufaulu. Jambo lile linanifurahisha ni kwamba Yeye mwenyewe alipofaulu alitambua ni kwamba ni nguvu za Mungu zimenifanya nipate kufaulu. Mstari wa 26. Na alipomaliza kuona utukufu wa Mungu, alipata kutoa sadaka yake ya shukurani. Alipata kuinua Mungu na kuambia Mungu asante kwa sababu hii vita umenipigania, na akapata kushukuru. Na kwa hivyo nataka kusema ya kwamba unapofanyiwa na Mungu jambo la muhimu ambalo lilikuwa gumu kwako, upate kufaulu, kumbuka kuambia Mungu asante. Kumbuka kwenda kanisani ama pahali unaabudu, unatoa sadaka zako na shukrani zako ukiambia Mungu wastahili sifa kwa sababu umenifanyia hayo, na Mungu wetu naye atakubariki. Kwa hivyo nataka kusema kwamba wakati kama huu ni wakati wa kujiachilia mikononi mwa Mungu. Utambue wewe huna nguvu, tutambue kama taifa hatuna nguvu, lakini yule tunayeamini, yule tunayeabudu ako na nguvu zaidi ya nguvu na atatufanya tufaulu. Hebu tufikishe hapa, Mungu apate kutubariki katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.